90 kutamatika Mwanza na Young Africans kuondoka na alama zote tatu muhimu na mabao matatu, mabao mawili ya Mudathir Yahya mzee wa kupiga simu, lakini pia bao moja likifungwa na Max Nzengeli na kuhakikishia Young Africans ushindi. Nipo na mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, uko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Okello Star Boy assist tatu.
Starboy amesababisha. Maneno alikuwa ni mengi sana kwa kijana. Tuanzie hapo.
Fundi yule fundi. Maneno kweli alikuwepo mengi kwa sababu unajua ubora wa kiwango chake sisi tunafahamu. Na jinsi alivyokuwa anacheza ina maana lazima tuwe maneno mengi. Lakini sababu ilikuwa tunaijua ni kitu gani, basi tumerekebisha, tumekuja mzunguko wa pili kwa moto ambao usiozimika.
Ndio. Young Africans anaendelea kujikita kileleni.
Tumekuja vizuri.
Hii inamaanisha nini?
Ndo hatushuki tena sasa. Hatushuki kwa sababu huu ni mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili ukipoteza alama, ukisulua hauna pa kulipia. Hauna pa kupata tena zile alama. Maana yake kila mechi ni fainali. Kila mechi ni fainali. Na kwanza nashukuru wachezaji wangu jinsi walivyo perform, wamecheza vizuri. Sawa, Yanga ile ilikuwa tunaitaka ndo hii. Sawa, Kuongeza benchi la ufundi, kuongeza mtu, kuna kitu ambacho amekuja kuongeza pale Yanga Afrika. Tunaiona Yanga sasa hivi inacheza kwa spidi, wanacheza pasa zipotee, wachezaji hawachoki. Sawa, inashambulia, yani inapiga mashuti golini mara kwa mara. Manake yani kila sehemu tuko sawa sawa. Manake mimi napongeza viongozi kwa kuona nini wakiongeza benchi la ufundi, wakaongeza hiyo Morin, kaja kuongeza kitu. Kaja kuongeza kitu na wachezaji wameperform. Wale Pamba ambao hawajawahi kufungwa mechi ya nyumbani. Yani hawajawahi kufungwa mechi ya nyumbani, kupoteza kabisa alama kabisa, kuonekana alama tatu hawana kabisa. Unaona? Pamba ndo mara ya kwanza anaenda kufungwa na Yanga Afrika tena kwa magoli mengi.
Ndio.
Goli tatu ambao mfupa ule kaushindwa yule mnyama, Simba kaushindwa, si tumeenda pale goli tatu, assist tatu kutoka mguni kwa Okello. Alafu naye mzee kupiga simu Mudathir Yahya kwenye kiwango bora goli mbili, ana goli 7.
Lakini mzee wa Kilinge mtaani wanasema Pamba ni familia.
Pamba ni familia, basi hata Simba na sisi familia vile vile. Yaani sio wale tu. Na maana sisi na Simba familia, kwa sababu Pamba na Simba leo fungwa mara nyingi ni Simba. Kwa maana naye ukisema ni familia, hiyo ni kuvunjia kwa heshima kwa Pamba, kwa sababu Pamba, hebu tuende kwenye rekodi tumefunga mara ngapi? Tuende kwenye Simba leo tumefunga mara 6 mfululizo. Sawa? Mpaka kaandamana kila kitu, mapanga na marungu akaunguza uwanja kule, mradi wasifungwe. Kwa maana ukienda kwenye neno familia utaipata Simba na Yanga, kwa sababu Simba katoka mbavuni kwa Yanga. Sawa, kaenda kuanzisha maisha mengine. Ina maana yule ndio mwanetu, ndio familia. Lakini yote kwa yote, kwanza mimi nataka nishukuru mchezo wa leo jinsi tulivyo perform. Ukiangalia ule wa kwanza wa Prison na hii unaiona kabisa Yanga inafanyaje? Inazidi kupanda kwa wachezaji.
Mohamed Damaro leo amecheza bwana. Mchezaji
Mtanzania kule alikuwepo nyumbani, Mtanzania tunamwambia Magoli yule Mtanzania. Magoli, unajua neno la magoli watu hawajui. Ukisikia magoli ni shimo la takataka linaenda kutupwa takataka zote. Watu hawajui, tuwaulize lugha ya magoli kitu gani wanaweza kaipata takataka. Sasa yule Damaro anazidi kucheza, afu tuone zile pointi waendelee kukata. Yaani sisi tuwamchezesha makusudi. Tuone kwamba wanaweza kukata. Yule alikuwepo hali za nyumbani na leo kaperform mwanzo mwisho. Kwa mchezaji alioongoza kuchezewa faulu mara nyingi ni Mohamed Damaro Msukuma. Mohamed Damaro Msukuma.
Amezua heka heka lakini.
Tena yani hatari, azue kaeka kwa sababu asio na elimu. Unajua huwezi kuwa na klabu ambayo watu unaongozwa na watu wandawazimu kama klabu ya Simba unaongozwa na watu wandawazimu afu hawajaenda shule, mimi naamini kabisa. Na wanaenda kwenye media huku wamesholewa. Kwa sababu unaenda pale unaenda kuambia kwamba Kibu Denis aliombea uraia na TFF. Kwanza ni kosa kabisa, sababu ni sheria ya Jamhuri ya Muungano, sisi tunaijua. Uraia aombewi, yani aombei mtu, anaomba mtu mwenyewe. Leo TFF kifungu gani walichotumia kwenda kuomba uraia? Na mamlaka ya nani ya uhamiaji ya nani yule waziri aje na yeye atuambie kama inafaa inaswi kuomba kumwombea mtu uraia, tujue watu wote. Hayo yote kasema Magoli. Ina maana kama ulienda kumwombea uraia nani? Kibu Denis. Sasa inabidi TFF waje juu wamuulize huyu mlevi aliyokuwa kaika pesa kama ile, anaongea vitu ambavyo vijulikani. Anaongoza klabu, taasisi kubwa, ina mashabiki wengi. Sawa, Afrika hapa. Na klabu inajulikana. Leo unatoka kabisa wewe mwenyekiti wa klabu kama ile, unaongea vitu ambavyo hata vieleweki, ambao kabisa unaona kwamba unachokiongea sio TFF. Mwenye idhini ya kuidhinisha huyu ni Mtanzania, sio TFF. Ni mwenye idhini ya kumuidhinisha huyu sio ni Mtanzania, sio TFF. Ni serikali. Tena serikali yenyewe ina kitengo maalumu. Sawa.
Ni waziri ambao mwenye zamana yake, ambao yani yeye akiidhinisha huyu mpeni uraia, huyu msimpe uraia, Rais wa Jamhuri ya Muungano hawezi kupinga. Sawa? Sasa wewe leo Magori unakuja unatoa kasoro, unaambia TFF kwamba yani wao watoe sababu ya huyu kumuidhinisha kuwa Mtanzania. Wewe inabidi arudi aje huku upande wa serikali, kwa sababu NIDA yule anayo na hapa passport yeye anayo. Sawa? Inawezekana hata Magori NIDA hana. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia kweli, NIDA inawezekana hana. Watanzania wengi NIDA hawana. Lakini yule NIDA anayo. Sasa wewe unaenda Damaro NIDA anayo.
Damaro NIDA anayo.
Damaro NIDA anayo. Lakini inawezekana Magori nani NIDA hana. Nkagueni yule, mimi nakwambieni wallahi wa billahi. Hatoe hadharani kama NIDA kweli Magori na yeye anayo. Kwa sababu NIDA ni inatambulisha kuwa Mtanzania halali na haki kabisa, na mpaka unapata ile. Kwa sababu mpaka unapata ile wanakuoji migration, ndio wanakuoji ulikozaliwa, ulikosomea, nani baba yako jina lake, na ametoka wapi, na mlikulia wapi, hospitali gani. Umeelewa vizuri? Data zote mpaka wanajihakikisha kwamba wewe kweli ni Mtanzania ndio wanakupa ile. Sasa Damaro kashapewa ile, inawezekana Magori hana. Sawa? Inawezekana Magori hana. Unakuja wewe unawapotosha wana Simba kwamba Damaro hatukubali, kesi iko pale pale. Wamekudai walichokudai, wamekudai nini hizi? Wamekudai hizi kadi za klabu ya Simba ziko wapi? Sasa wanataka kuwapotosha watu kwa sababu hiyo.
MZEE wa Kilinge 80% na kadhaa.
Alani, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Wakizitoa kadi za Simba ndani ya mwezi huu, natembea uchi hapa na Mbezi Beach na ninakula mavi ndo 292. Hawezi kutoa kadi za wanachama kwa sababu pale bado pana ngumi, pana ngumi mzito. Umeona? Wamemsajili, wametangaza, wamemsainisha Mpanzu miaka miwili, kumbe gereza. Mpanzu kasusa yuko kwao anakula nyani. Umeelewa vizuri? Leo Luemba yuko pale, mchezaji wa Jeruti anamwambia asicheze. Umeelewa vizuri? Ni klabu ambayo inaongozwa na wahuni ambao wahuni wenyewe wanaishi Kariakoo. Umeelewa vizuri? Wale wabeba mizigo makuli ndio klabu ile Simba inaongozwa na wahuni. Kwa nani kesho?
Kesho Simba anacheza MZEE wa Kilinge.
Kesho?
Na TRA.
Sisemi kodi mie.
MZEE wa Kilinge.
Unajua kilichokuwepo sikupiga kwenye mshono. Kilichokuwepo kupiga kwenye mshono. TRA, mimi nataka niwaasi TRA kitu kimoja, nataka niwaambie. Huyu Christina Mwagama tunakujua Mwalale Mwagale, unajua jina lake bwana, huyu anavaga wigi afu alivui.
Mwagala, Mwagala. Mwagala.
Wigi ndio hilo hilo toka alivyozaliwa nalo. Wigi sio la bei rahisi. Mawigi yale nayo ananunua wapi? Unaelewa vizuri. Achukua gari yako bure. Huyu Christina nani?
Mwagala.
Mwagale. We Christina Mwagala, huyu tunamjua ni Simba. Christina Mwagala ni Simba. Mikwala anayopiga ni ya bure kabisa. Lakini mipango aliyoifanya ndo nadhani tunaijua. Wachezaji wako waambie wacheze mechi hiyo. Tunakwambia wacheze mechi kiukweli ukweli. Wacheze mechi kiukweli ukweli. Mimi sipo kwenye mpango wa refa. Na kuambia wewe wachezaji wako waambie wacheze mechi. Wewe unapiga mikwala, mikwala unayopiga unajua kabisa kitu gani kilichokuwepo katika mechi na TRA na nyinyi kesho. Sasa kitu tunachokuambieni wewe Christina, tunakujua wewe Simba ni mnyama pyu. Sasa wewe kuna mipango unafanya hiyo TRA kesho ishinde hiyo. Tunataka TRA kesho ishinde, na kama ikifungwa basi wafungwe kisoka. Wafungwe kisoka ili mambo yafanyeje? Yaendelee sawa sawa. Lakini ninachowaambia mechi ya kesho ya Simba, mimi kia nikiiangalia kabla hajapita mlango wa nyuma, yani vile vijola vya Tandika vinaendelea.
Unaiona sana?
Naiona vijola vya Tandika vinaendelea. Naona kabisa kesi ya Damaro baada ya kuisha mpira wa TRA na Simba, kesi ya Damaro inaibuka tena. Kwa sababu wale wakisuluhu tu wanaibua kesi ya Damaro. Wakisuluhu tu wanaibua kesi ya Damaro. Si nimeona pale wazee wale wahuni. Unaona nyinyi mnaita wale wazee wale wahuni wale. Hata mimi nikivaa kofia hapa nikija inabidi wewe utaniita nani? Si mzee?
Mzee wa Yanga.
Wale wahuni, sio wazee wa Simba, wale wahuni. Wale wahuni wamekaa baa, wamekutana, wamelewa, wananitisha Arajiga. Unaona katika dunia hii unanitishaje Arajiga? Yaani wewe uchawi una wewe. Mimi nataka niwaambie jambo moja wazee. Ilikuwa nimalize tui langu, lakini wazee nawaambia jambo moja waliojifanya wazee wa Simba. Msimpige Arajiga mkwala. Mlimpigia Mangungu mkampa masaa tu Mangungu na hajatoka. Mkampigia mkwala Moa mkampa masaa. Nyinyi kama unaweza ushirikina, mtoeni pale kwanza Mangungu au mtoeni Moa. So mpige mkwala Arajiga. Arajiga katika lefa ambao Simba wamenufaika na Arajiga msimu huu.
Kacheza pale mechi na Dodoma, Arajiga refari katoa penati, Alibasa yeye anaruka peke yake. Sawa, wamekuja kucheza pale ambao mechi mwalimu wa offside Arajiga huyu huyu ni goli akaitisha kati. Mechi na sisi kuwafunga goli 5. Refari Arajiga leo kakaa katikati. Mudathir anadakwa na Kapombe akaacha Arajiga ile. Umeelewa vizuri? Refari huyu huyu wasiomtaka leo Arajiga. Arajiga ujue Simba. Wao wanavumisha kwamba Yanga, Arajiga Simba na kadi ya Simba kabisa, na tawi leo chukua yule, nendeni pale mpira pesa pale ndio tawi lake. Umeelewa vizuri? Nendeni kwa Shabani mpira pesa pale Makonde yule. Ndio tawi lake Arajiga lile. Sasa wao wasikae wazee wanaloloma loloma, wanachonga chonga, wanampiga mkwala Arajiga, uchawi huo hawezi kujua. Sasa kama wanapiga mkwala uchawi huo, umeelewa vizuri? Kumpiga mkwala Arajiga. Mimi nawaambia Arajiga palipo kuwepo haki chezesha, wale hawajui uchawi. Wazee wa Simba leo pale hawana ndumba yoyote wale. Wewe mimi ninawapa siku ngapi? Ninawapa siku 30 kama anajua uchawi. Wewe Yanga daraja. Kama anajua uchawi wa kumfanya Arajiga miaka yote yuko ndani. Nawapa siku 30 waishushe Yanga daraja, si wao wachawi? Na hiyo hiyo wanaweza kukuuliza asemenze Kilinge, mimi hapa nawapa siku 50. Wanitembeze uchi hapa kama naweza. Alafu mimi wanipe siku 2 tu. Wale wazee waliokaa pale mikola mikola yao. Wewe unakaa unampigia mtu Arajiga mkwala, unakaa unapiga Arajiga mkwala, wakati Arajiga wewe kambebeni sana tena sana katika msimu huu ambao Simba inabidi wasilalamike kuhusu marefa msimu huu. Wasichonge na wasilalamike na wasinungunike. Umeelewa? Wasinungunike kabisa kwa sababu wana yani marefari wamefaidika kupitia Simba. Alafu sisi tumenyonyoka kupitia marefari. Alafu leo wanaita press, wanaenda kupiga mkwala wale wazee, wanajiita wazee ni wahuni ambayo Wakariakoo wamezoana zoana, wameenda pale wameweka kitambaa chekundu kama kwa mganga, wanasema wao Simba. Kwanza ikibidi wakamatwe waingize ndani yote wale, mimi nakwambia wale wazee.
Shukrani sana MZEE wa Kilinge.
Wape salamu. Kesho vijola.